Do engage with us on our social
And Mamboleo Ruto appeared already to be drawing the battle lines.
Emurua Dikirr, chamgei.
In what he termed as slogan politics, Ruto challenged those campaigning against him for presidential their own policies, programs and record of delivery.
Hii barabara yenu itakuwa international class B road, kwa sababu mimi nataka sehemu hii ifunguke na nyinyi muunganishwe na masoko na dunia ingine ya Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee?
The president also called for unity among residents while tasking the local leaders with mobilizing the people, a signal that the political battles is not only about national alliances, but also about who controls the ground.
Sisi tunataka amani katika sehemu hii, tunataka umoja ya wananchi katika sehemu hii, ndio tupange mambo ya maendeleo tukiwa pamoja. Hatutaki uhasama, hatutaki vita, hatutaki fujo, tunataka wananchi wakae pamoja. Na hiyo maneno ya goons na nini na nini tutamalizana nayo. Tunasema tunataka amani, dunia hii tuweze kutembea pamoja. Kwa hivyo, Emurua Dikirr hoye!
Dikirr is also politically significant. The area has recently former Deputy President Rigathi Gachagua, who is also seeking to build a support structures. Ruto's response was therefore less about more about defining the coming contest, casting his camp as one with a governing record.
Tulikubaliana na nyinyi kwa mambo ya affordable housing, kwa mambo ya kujenga masoko, kwa mambo ya kujenga hostel. Mimi nikawaambia wakati tunafanya hiyo kazi yote Kenya, Emurua Dikirr haiwezi kuwachwa nyuma. Leo mimi naenda kuanzisha ujenzi wa hostels ya vijana wetu. Tumewapatia milioni 180 ya kufanya hiyo kazi. Hiyo university ya Emurua Dikirr, leo mimi nimewaletea bilioni 1 na laki 2 ya kujenga university ya Emurua Dikirr ambayo itaitwa kwa jina ya ndugu yetu Johana Ng'eno.
As the political clock to 2027 ticks, Emurua Dikirr and Mamboleo has offered Ruto a chance to do more than address a crowd. Brian Ouma, KUTV.
Ataanza kwa maelezo.